Karibu sana kwenye Sports Update ya INK Media. Tupo maeneo ya Mbagala, Kiburugwa, maeneo ya Konaba. Tunapiga story na mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba na mashabiki wa timu zote zote zile ambazo zinazoshiriki katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. INK Media tumetoka huko mpaka hapa, tunapiga story na mashabiki wa timu zote kulingana na kile ambacho kinachoendelea katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia INK Media TV. Tembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz ili kuwa wa kwanza kupata stori zote zinazoingia kwenye simu yako. Utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu ya INK Media kwa upande wa YouTube, utakuwa umetisha zaidi. Bonyeza alama kengele ili kuweza kupata stori zote zinazoingia kwenye simu yako. Hii ni Sports Update maeneo ya Mbagala, Kiburugwa, Kona Bar. Hapa tunapiga stori na mashabiki wa Yanga. Tunaenda kufahamu Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga leo katika uwanja wa Manungu mkoani Morogoro. Yanga anaweza kupata matokeo siku hii ya leo, ilo sisi hatulifahamu, ila tu tukuhakikishie popote pale ulipo Tanzania, habari zote utazipata kwenye kiganja chako. Kama utatumia smartphone, kama unatumia Android, kama unatumia iPhone, basi zote huko utazipata kwenye kurasa zetu mbalimbali kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Kote huko tunapatikana. Hii ni Sports Update.
Kama kawaida.
Uzima upo? Mbona kama umezubazuba hivi?
Uzima upo. Mimi sijazubaa. Mimi bado nipo ngangari. Mimi ni Simba Sports Club. Naitwa Mohamed Ali Mchali.
Mohamed Ali Mchali.
Naipenda sana Simba Sports Club kama ugali ninavyoipenda Simba Sports Club.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Leo mtani wako anaingia dimbani pale Manungu. Ni sehemu ambayo wewe umeshindwa pale.
Atakiona cha moto. Atakiona cha moto. Mtibwa sio wa kumchezea.
Kabisa.
Kashajipanga. Na atajua. Hapo ndo anavyoanza kukosa ubingwa hapo.
Yanga wewe. Kwa hiyo walikoniambia sehemu ambapo uliposhindwa wewe na mwenzio anashindwa.
Leo yani kama mkubwa ameshindwa, basi mtoto hana jinsi, ni kushindwa tu na yeye.
Mkubwa ndo Simba sasa.
Mkubwa ni Simba.
Hebu wape kabisa.
Ameenda kuwakilisha taifa huko. Hana tatizo yeye.
Hebu wape salamu mashabiki wa Yanga.
Salamu zenu Simba nani Yanga. Sisi ndo wachukuaji ubingwa mwaka huu.
Ndio.
Hata kama mkayawayawa huko, lakini sisi Simba ndo wenye ubingwa wetu. Kwa kishindo kabisa. Leo ndo wanadhihirisha kukosa ubingwa leo baada ya kupigwa na Mtibwa.
Kabisa. Tukitoka hapo sasa twende kwenye klabu yako ya Simba. Mmeweka kambi pale Uturuki, mnaelekea Morocco kwenye michuano ya CAF Confederation Cup, mnacheza na RS Berkane. Tunaweza kweli kusonga mbele ikiwa wewe unaongoza kundi kwa pointi 4?
Tunasonga mbele mpaka Jumapili, sisi tunarudi na pointi 7.
Pointi 7.
Tunasonga mbele na Jumapili hakuna tatizo lolote, tunarudi na pointi 7, tunakuja hapa tunapata pointi 3, zitakuwa kama 10 hivi.
Kabisa.
Huo ni uhakika kabisa tulie nao.
Kwa tuna uhakika kusonga mbele.
Tuna uhakika wa kusonga mbele kwa sababu timu tunayo, hatuna tatizo lolote.
Wewe unavyoiona Simba hii kwa msimu huu, unaiona kabisa inafika hatua ya nusu finali katika michezo ya CAF Confederation
Nafikiri yani inafika nusu fainali na yani hata fainali yenyewe. Mimi nafikiri hata fainali inafika.
na unachukua kombe.
Inafika fainali mzima inafika.
Kwa hiyo kufika sio tatizo, kuchukua kombe.
Hatuna wasiwasi kama. Hatuna wasiwasi kama hilo.
Kwa hiyo unawaahidi mashabiki wa Simba kwamba wewe unachukua kombe.
Watulie, watulie, mwaka huu tunataka kuonyesha Tanzania ni nini. Tunataka kuonyesha Watanzania, yani Tanzania kuna timu kubwa kama Simba Sports Club inaweza kutetea taifa hili. Ndio tunataka tuonyeshe. Mteteaji wa taifa hili ni nani? Ni Simba Sports Club. Tunataka tuonyeshe mwaka huu tunavyotaka kuchukua Federation Cup. Tunataka tuchukue mwaka huu.
Kwa hiyo mnaadhirishia mashabiki wa Simba kwamba CAF Confederation mnachukua ndoo.
Hatuna wasiwasi. Watulie, ndoo ya kwetu mwaka huu. Hakuna anayetaka kutuchanganya kule. Hata mmoja sijamuona. Kwenye kundi huku yani zote tunapiga.
Kuna Mazembe pale. Kuna Mazembe pale.
Hakuna cha Mazembe, hakuna nani. Mazembe kashafia zamani huko. Sisi tunamtaka kesho leo.
Kuna wale Waarabu Pyramids wapo hapo pale.
Sisi sio Pyramids. Sisi tumewaweza Waarabu wenye mpira wao tofauti na hao Al Ahly.
Al Ahly.
Tumewaweza. Sikwambia hao watakataka tu. Sisi tushushie mtu yoyote.
Kwa hiyo
Sisi tuko tayari.
kuna usemi wa jana wa Haji Sunday Manara amesema kwamba sisi sio kama washamba sana kufika Morocco. Simba wapo Morocco, sisi tunaijua Morocco tofauti na wao. Hii kauli ya kwanza unaizungumziaje Haji Manara?
Manara sisi tushamzoea. Bwaku bwaku na Manara anafanya vile yani kuwatengeneza watu wa Yanga kwa sababu timu yao washajua sio ya ushindani. Kwa maana hiyo kutaka wasifuatiliwe.
Anawaongopea washabiki kuonekana wana timu yao mzuri, lakini hawana timu ya mashindano.
Kabisa.
Kuogopa tu kwa sababu watafuatiliwa na washabiki, lazima wawape akili moja kuonekana timu yao ni mzuri, lakini hawana timu ya mashindano.
Kwa hiyo Yanga hamna kitu.
Manara tushamzoea.
Yanga hamna kitu pale.
Amna. Manara tushamzoea. Manara tulikuwepo na sisi, porojo za kwake tushazizoea.
Kwa hiyo Manara domo bwako.
Bwaku tu lile pale. Yaani bwaku tu anajiongelea tu kitu asichokijua.
Anaongea. Waswahili wanasema
Ashawahi kwenda huko kwenda katoa sare mechi moja hapa, kaenda mpaka Ikulu kwenda kulalamika kuonekana Simba.
wanaonewa.
Hajawalalamikia watu wengine, kawalalamikia Simba, anawajua Simba ni wana nani. Mbona hajamlalamikia Mtibwa? Kamlalamikia Simba, anajua Simba ni nani. Na ndio maana akaenda wapi?
Ikulu.
Akaenda Ikulu kabisa kwenda kumlalamikia Simba.
Na kesho yake wakaja wazee wa Yanga.
Na sisi tukamua tulipopata kwenye kafu pale penalti tukamwambia akalalamike tena.
Aende huko.
Akailalamikie tena penalti ile. Sasa sijui ameenda, lakini ninamuomba mimi aende akalalamikie tena hiyo penalti.
Aende kafu sasa.
Aende kafu.
Afrika sasa huko.
Aende kafu akailalamikie ile penalti. Sio kwa Mama Samia tena. Aende kafu.
Kwa kikosi hiki cha Simba, wewe unakiona kabisa hiki ni imara tofauti na vikosi vingine vya msimu minne iliyopita.
Yaani kikosi hakina mapungufu. Yapo mapungufu lakini ni mapungufu madogo madogo tu. Lakini ni mapungufu yanayorekebishika na yasharekebishika tayari.
Kukosekana kwa Chota Clatous Chama kwenye kikosi cha Simba kwenye michuano hii ya CAF Confederation Cup huenda ikawa ni sababu ya Simba kupata matokeo kwa wakati maalum.
Sio tatizo. Sio tatizo. Simba amesajili wachezaji wazuri wenye quality nzuri, wenye kujitambua, kina Tadeo Lwanga, kuna kina Kanuti. Ni wazuri tu. Sasa kukosekana kwa Chama kwenye mashindano haya, kweli kuna vitu tunavikosa, lakini sio tatizo kubwa kwa sisi Simba, kwa Simba Sports Club sio tatizo kubwa sana.
Sio kubwa sana. Juzi kulikuwa na mchezo wa Gendarmerie pale Niger, mliweza kupata suluhu ya 1-1. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Adebayo, na jana mwenyekiti wa bodi ya wajumbe Try Again amesema kwamba kuna tetesi huenda mkamsajili yule jamaa ambaye alikuwa anamsumbua sana Shabalala. Mpira kwanza uliuangalia?
Ule mpira nimeuangalia
Yule jamaa ambaye alikuwa pembeni kule.
na yule mchezaji ni mzuri. Kitu kizuri kinaenda kwenye uzuri. Simba Sports Club tayari yule tayari tushamalizana naye na tuna uhakika huo atacheza Simba Sports Club kwa msimu unayekuja.
Kwa uchezaji wake yule anaingia kabisa kwenye first 11
Hatuna tatizo. Anaingia bila tatizo.
kabisa.
Hana kusema subiri subiri sijui nini, hakuna. Yule akija moja kwa moja anaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club kwa sababu naye vile vile anajitambua kama wanavyojitambua Simba Sports Club.
Hebu wape neno moja mashabiki wa Simba kwa msimu huu wasiwe na wasiwasi.
Wa Simba Sports Club, kila alipo Simba Sports Club asiwe na wasiwasi wala asitetemeke na maneno ya Manara bwaku bwaku tu, ubingwa wa kwetu. Wasiwe na wasiwasi.
Kwa msimu huu mnachukua makombe mangapi?
Tunachukua ligi, tunachukua FA, tunachukua Mapinduzi tayari tushachukua, kwa sababu Mapinduzi sisi tulikuwa tumeshaidharau, lakini wenzetu wakaifanya kama ndo kikombe kikubwa, na ndio maana sisi tukachukia. Ndio maana tukachukia tukasema, kumbe hawa kikosi, kumbe ligi hii hiki kikombe anakifanya kikubwa, basi ngoja tuwanyang'anye, na tukawanyang'anya.
Mashabiki wengi wa Simba wanasema kwamba Pablo Franco anachelewesha kufanya sabu. Kwa upande wako wewe mshabiki wa Simba, hili kwako ni kweli au si kweli?
Inategemea, kuna timu, kuna mechi unaweza uwezi kuchange tu kwa sababu tu eti kwa sababu wachezaji unao. Hapana. Kuna mechi inatakiwa ufanye haraka kuchange, lakini kuna mechi unatakiwa uangalie, sio una change change tu, kwa sababu tuna wachezaji wengi wote quality kama inafanana. Simba ana quality yote, yani wachezaji wote kama quality yao inafanana. Sasa huwezi kuwa kubabaika babaika tena. Maana Simba ni Pablo anachokifanya anakitambua.
Kabisa.
Anajitambua.
Kaka, habari za uzima?
Mimi nashukuru Mungu na kwa jina naitwa Nasoro Yusufu, mkazi wa Mbagala Kiburugwa.
Na sorry Yusufu. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi yani Yanga Yanga damu, Yanga damu.
Yanga kindakindaki.
Yani kindaki ndaki.
Leo mnaingia uwanjani pale kucheza na Mtibwa Sugar. Tutegemee kupata matokeo siku hii ya leo?
Yani mapema sana kama ulakazia ni hao Simba sio sisi. Yaani leo mapema tunamaliza shinda hapo tatu tunaondoka nazo mapema tu yani.
Mnacheza pale pale Manungu.
Yani pale pale na mwekaji wa goli la kwanza ni Fiston Mayele.
Kalala Mayele.
Na yani Mayele ndo.
Tunapata matokeo siku hii ya leo.
Yani wa kwanza ni kuweka goli la kwanza pale.
Lakini uogopi ule uwanja ni mgumu.
Yaani yule kwa wao kwa tunakumbuka mwaka jana ilikuwaje na tope ile tumecheza na tumepata matokeo tumetoka pointi tatu muhimu. Kwa hiyo leo sisi hatushangai kwa Mtibwa leo hii. Kwa hiyo mapema tu.
Kwa hiyo leo mapema tu.
Mapema tunamaliza biashara.
Je, ikitokea mmefungwa?
Yaani hiyo kwamba yani kwetu sisi kwamba naomba kila mechi hata kama kila mechi kwetu sisi ni finali.
Kabisa.
Kwa hiyo ni finali. Kwa hiyo hii afe kipa bebeke, lakini lazima leo Yanga tupate ushindi wa pointi tatu.
Kwa hiyo unawahakikishia mashabiki wa Yanga hizi?
Yaani leo mapema tu. Yaani leo mapema tu.
Mapema kabisa.
Yaani mapema tu kabisa.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga popote walipo wajiamini.
Yaani wajiamini tunaenda kwa wingi. Yaani hiyo ndio mechi yetu ya mwisho na leo kukitoa hata tunafunga mzunguko wa kwanza.
Kabisa.
Leo ndio tunamaliza shughuli kwa kila kitu yani.
Kwa hiyo leo tegemea matokeo.
Yaani mapema sio kwamba eti Simba Yanga, Simba wanakaa kama eti Yanga ndio kawaida kutangulia kwa mechi si pointi. Yaani mwaka huu waache kabisa hiyo story, yaani waache.
Kwa hiyo msimu hakuna kubagua wewe.
Yaani hakuna, yani hiyo siku yetu mbele kwa mbele na ubingwa tunachukua mwaka huu.
Hebu tumzungumzie jirani yako kidogo Simba. Simba yuko anapanda ndege huko.
Yasi ndio hivyo nakwambia, kani sisi tunajua tu bwana wamepangiwa na timu ambazo hazieleweki.
Amepangiwa tena?
Na yeye amepangiwa na timu ambazo hazieleweki ndio maana anapata ushindi. Mbona kabingwa kashindwa kaondoka. Sasa yani mwaka huu ni mapema ndio sisi ndio tutawakilisha kabingwa mwaka huu.
RS Berkane Jumapili hii Simba anacheza nao. Kwa hiyo RS Berkane nao ni wazembe.
Siwezi kusema ni wazembe, mbona ni timu ni mzuri na Simba pia ni mzuri, lakini sasa hivi kwa Simba ilivyokuwa, yani ya ile ya mwaka jana kwamba Chama Miquissone nini, asema kwa Simba amepotea.
Lakini
Tuna yani sasa hivi anapata ushindi kwa ndio vile kuzania tu yani.
wewe uone kama Simba anawakilisha Tanzania?
Ni sawa, ni kwamba ni uzalendo pia na vile tutajike kwamba bwana ile Simba inawakilisha Tanzania ni kweli kwamba sababu akifungwa huyu hatajulikana Simba, atajulikana Tanzania. Kwa hiyo lazima tuwe, lakini kwa sisi tunavyoonea kwamba mwaka jana na mwaka huu Simba hamna kazi.
Hebu tuzungumzie kauli ya msemaji wa Simba Ahmed Ally, anasema kwamba Simba sisi tunapanda ndege, Yanga wao wanapanda magari ya mkoa. Kauli hii kwanza unaizungumzia?
Hiyo ni kawaida kwa sababu kama ukiangalia kwamba ile ni huku ni wanao kama wani mchezo ni msemo ni kawaida kwa sababu hata Simba na Yanga tunajua kwamba udhaifu wao uko wapi na maneno kawaida kwenye mchezo kwenye ligi, kwenye mchezo ya michuano ya ubingwa au kwenye mchezo wa ligi kuu. Kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo sasa tushangae kwamba wao ukisema maneno kibaya, lakini sisi kwamba tunaangalia kwamba safari yetu kwamba sisi tufanye tuchukue ubingwa, wao wataongea watafanyaje, shauri yao. Lakini sisi
Hebu watoe hofu mashabiki wa Yanga.
yani leo yani mimi niseme tu kwa kutoa hofu kwamba leo tunashinda mechi ya leo.
Uhakika.
Tunashinda. Hiyo sio na sababu na kikosi kizuri.
Goli ngapi?
Yaani siwezi kusema masaka kwa sababu lakini leo nashinda. Kwa sababu siwezi kusema kama goli ngapi, lakini leo pointi 3 muhimu tunachukua.
Leo unashinda. Basi sawa. Shukrani.
Haina shida bwana.
Hapa nipo na mashabiki wa timu zote mbili, shabiki wa Simba na shabiki wa Yanga. Mkono wangu wa kulia aliyevaa cape, huu ni mshabiki wa Simba, na katikati yetu aliyekaa katikati ni mshabiki wa Yanga. Hawa ni wapinzani, lakini ni jinsi gani Tanzania tupo pamoja. Kwenye mpira tunaweka pembeni, kwenye maisha tunaendelea kushirikiana nao. Hapa sijui walikuwa wanapiga stori gani, ni stori za mpira au ni stori tu za maisha? Tunafahamu hapa hapa. Ni sisi kazi zetu ni hii tu. Kaka, habari yako?
Sasa mambo vipi?
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Mudini Ismail.
Mbona umepoza sana?
Hapana, sijakuwa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga Africa.
Yanga Africa.
Yes.
Na mwamba wako hapo?
Huyu Msimbazi.
Huyu Msimbazi.
Yes.
Hivi hapa kabla tu ya mimi kuja hapa mlikuwa mnaongea story gani?
Tulikuwa tunaongea, tuna discuss kuhusu maisha tu.
Maisha.
Yes.
Maisha yamefanyaje sasa?
Maisha tunaendeleza vipi? Si unajua tupambane.
Ukiachana masuala ya mpira.
Yes.
Leo Yanga unaingia dimbani pale kucheza na Mtibwa Manungu pale ambapo aliposhindwa Simba. Mpira huu kwanza unauangaliaje hapo baadaye?
Mechi ya kwanza, mechi ni nzuri. Tutaangalia mchezo mzuri. Isipokuwa Yanga tuna kikosi kipana. Na tutashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Na mtashinda.
Yes.
Ile kauli ya msimu ule uliopita Simba na kikosi kipana, safari imehamia kwa upande wa Yanga. Yanga na wao wana kikosi kipana.
Yes.
Kwa hiyo uhakika wa kushinda leo upo.
Sana, 100%.
Hivi hebu niambie kwanza, nani ambaye anaweza kupachika goli leo la kwanza kabisa?
La kwanza naweza kufunga Feitoto.
Feitoto.
Yes.
Jamaa wameloga nini?
Hapana.
Mbona kila mtu anasema Feitoto?
Ndio mchezaji mzuri tunamwamini anaweza kutufungia goli leo.
Ukiachana Mayele.
Yes.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Huyu ndo mshabiki wa kwanza kuniambia Mayele anakaa namba 2 alafu Feitoto anaanza.
Hapana, naanza wote lakini naona goli la kwanza anafunga.
Na maana kwamba yani mtu ambaye wewe unayemkubali yani ni Feitoto.
Yes, Feitoto. Yes.
Na Feitoto leo anaanza kushinda.
Yes.
Kabisa.
Bonge la shuti kama Gerrard.
Kamba kama Gerrard. Liverpool sasa hivi.
Yes. Amichezi.
Hebu mpe salamu jamaa huyo.
Anajua salamu yake.
Anaijua vizuri.
Sisi tuna kikosi kipana kuliko wao.
Kabisa.
Yes.
Mwenzio yupo shirikisho huko.
Kawaida sisi unajua wakati kombe la shirikisho tunaanza sisi bado hatujapata ile chemistry ya kikosi chetu.
Mwenzio anapanda ndege huyo.
Na sawa na pande na sisi mwakani kama kawaida.
Wewe unapanda magari ya mkoa.
Kawaida.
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 Lakini mwenzao yuko vizuri zaidi.
Asisemi na mimi naongoza ligi.
Anaongoza kundi huyo. Yeye kimataifa zaidi.
Na mimi sinaongoza ligi taifa la Tanzania.
Mwenzao kila hatua anachukua hela.
Au nalizalau taifa la Tanzania?
Mwenzao kila hatua anachukua hela.
Yeye anachukua na mimi nipo Tanzania hapa. Naongoza ligi Tanzania.
Kabisa.
Yes.
Bwana mshabiki wa Simba bwana, unaonekana tu nyuso yako ina furaha kweli kweli. Kwanza habari za uzima.
Mimi niko fresh, niko fresh.
Kwa jina lako ni nani kwanza?
Mimi naitwa Seleman King.
Seleman King. Wewe ni mfalme.
Yeah. Mimi ni mfalme.
Ni shabiki wa Simba wewe.
Ndio.
Leo jirani yako leo yupo pale Manungu ambapo wewe sehemu ile ile ulioshindwa.
Ni sahihi yupo hapo.
Kwa hiyo anaweza akapata matokeo katika uwanja wa Manungu.
Kwa matokeo asitarajie. Kwa matokeo asitarajie. Iwe isiwe yani, kwa matokeo asitarajie.
Kwa hiyo unatabiri vipi matokeo siku hii ya leo?
Anapigwa tu mtani wangu huyo.
Anapigwa.
Anapigwa tu, anaacha pointi 3 pale na mimi nazidi kumsogelea.
Wewe ukirudi unamalizia.
Mimi nikirudi namalizia kama kawaida yani. Huwa wao wanakaaga pale afu tukija wenyewe tunasonga mbele.
Lakini hii imekuwa tofauti na kipindi chote ambacho watu wanavyofahamu kwamba misimu minne iliyopita Yanga anaongoza kundi, baadaye anaporomoka, Simba anarudi. Kwa msimu kidogo imekuwa tofauti.
Haijawa tofauti sana. Tofauti kwa kidogo tu. Ila wasubiri tu raundi ya pili itapoanza, kitachowakuta ndicho kitachowadondosha hawa.
Wasimtafute mchawi nani?
Wasimtafute mchawi nani?
Kumbe mchawi wenyewe.
Wachawi wenyewe hawa.
Hebu tukitoka hapo sasa kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, wewe upo kimataifa zaidi na unaendelea kuiwakilisha bendera ya Tanzania. Juzi mlipata matokeo ya goli 1-1 na sasa hivi mnaongoza kundi katika mchuano ya CAF Confederation Cup. Kwanza tukiangalia kikosi chako kina uwezo wa kusonga mbele katika hatua zinazofuata?
Yaani hilo usioji kabisa yani. Kutokana na mimi na kikosi ambacho kilichokuwa imara, kikosi madhubuti na uhakika tutasogea mbele zaidi. Tutafika hatua ya robo finali kama kawaida. Na ukifahamu sasa kombe tunaenda kulichukua mwaka huu.
Wewe usiniambie bwana.
Tupo vizuri.
Kabisa.
Tupo vizuri sana tu.
Kwa msimu huu kombe la CAF Confederation mnachukua ndoo.
Ala kwetu, la kwetu, la kwetu, la kwetu.
Lakini kuna mazembe pale.
Hakuna mazembe, hakuna chochote ila kwetu.
Kwa mnachukua ndoo.
Tunachukua bila wasiwasi yote.
Kwa kikosi hiki cha kuungaunga.
Yaani nyewe Watanzania mtarajie kwamba sisi mwaka huu tunafanya maajabu makubwa.
Tarehe 27 ya mwezi huu wa pili mnacheza na RS Berkane. Kisinda. Unamjua kwanza Kisinda kwanza?
Sasa wewe Kisinda sisi tumeshamzoea sisi. Kisinda siko tu sisi yani ana jipya.
Kisinda ndio yule ambaye alikuwa anamsumbua sana Onyango.
Ili tokea bahati mbaya tu, lakini kwetu sisi hana jipya. Kwetu sisi hana jipya.
Kwa hiyo tegemee kupata matokeo siku hii ya leo.
Makubwa.
Kabisa.
Kama kabisa kabisa yani.
Hebu waambie mashabiki wa Yanga kwanza popote pale walipo kwamba siku hii ya leo wanaweza kupata matokeo pale Manungu.
Yaani wewe kama utakuwa makini ukiangalia mashabiki wa Yanga wote, sura zao zote zina huzuni.
Kabisa.
Yaani wanajua kwamba leo nini kitachowakuta.
Kabisa. Manungu hapo.
Yaani leo wana shida kubwa. Leo wana shida kubwa.
Na inavyosemekana hapo Manungu kuna maji yanamwagika si nchi.
Nasemaje? Waswahili wanasema kilichomkuta kibeku na ungo kitamkuta hicho hicho.
Nini?
Kilichomkuta kibeku na ungo kitamkuta hiko hiko.
Kibeku ndo nini?
Yaani hawa watoki.
Kibeku iko ndo nini?
Nasemaje? Kama sisi baba zao imetukuta shida pale. Yaani hao ndio itakuta shida zaidi.